Habari za wakati huu mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Kufuatia kuzuka upya kwa ugonjwa wa kipindupindu katika manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam, wananchi wa maeneo hayo wametakiwa kuchukua hatua za kukabiliana na ugonjwa huo, ikiwemo kuhakikisha wanaachana kabisa na unywaji wa maji ya kwenye viroba. Akiongea na Kurasa leo, mratibu wa mpango wa afya wa manispaa ya Temeke Dr. Samuel Lema amesema mpaka sasa kambi ya wagonjwa wa kipindupindu ya Temeke ina wagonjwa wawili, huku akieleza mikakati mbalimbali ambayo anachukua ili kuhakikisha kwamba ugonjwa huo hauwapati wananchi wengine.
Mikakati yetu kama manispaa, kwanza katika hawa wagonjwa ambao wako katika kambi yetu, kwanza kabla ya kuondoka tunawapa elimu ya kwenda vitu vya kufanya ili wasiweze kupata tena maambukizi, maana hapa tunawatibu. Lakini pia wanapoingia kwenye kambi yetu, kuna mabwana afya wanakuja kuchukua adresi zao, wanakwenda katika yale maeneo wanayoishi, wanamwaga dawa kwenye vyoo na kuzunguka katika mazingira, kama kuna visima vya maji wanavitibu na kuangalia hali halisi ya kiafya katika mazingira yanayowazunguka hawa wagonjwa.
Tuendelee na Kurasa. Mgomo wa madereva wa malori ya mafuta jijini Dar es Salaam uliodumu kwa wiki mbili sasa bado haujapatiwa ufumbuzi, huku chama cha wafanyakazi wa madereva nchini TADU kikiomba serikali kuingilia kati na kuchukua hatua za kuwasaidia madereva hao. Mwenyekiti wa TADU Bwana Shabani Mdeme amesema madai ya madereva hao ikiwemo kupewa posho ndogo na waajiri wao hayana budi kusikilizwa badala ya kuachwa, kwa kuwa wamekuwa wakipata tabu kutokana na safari zao nyingi kuwa ni zile za nje ya nchi.
Posho ambayo tunapewa sisi tukienda Malawi, tukienda Angola, tukienda Burundi na Rwanda ni 450,000. Katika 450,000 hiyo hiyo unaambiwa lazima uoshe gari. 450,000 ulipie ulinzi wa gari safari yako kuanzia unapokwenda mpaka unarudi. 450,000 hiyo hiyo ununue mkaa kurudi nayo, kurudi na gunia moja la mkaa kwa ajili ya ofisi.
Sasa malalamiko ya madereva si kwamba yanaanza leo, ni ucheleweshaji wa serikali kutoa tamko juu ya kikao cha mwisho cha hatima ya madereva ni nini. Na hii yote si tuna imani na uongozi wa awamu ya tano, kazi yake tunaiona naifanya, lakini pia angalie katika sekta ngumu na yenye inayozalisha uchumi kwa kasi zaidi ni sekta ya udereva. Tunamuomba Mheshimiwa Magufuli, na imani anatusikia, kama hajasikia atakayesikia amwambie. Tunaomba sisi kama madereva atusaidie kutumbua majipu yaliyoko kwa wamiliki wetu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Chama cha Scout Tanzania kesho kinatarajia kuadhimisha siku ya mwanzilishi wa Scout duniani Sir Lord Robert Stevenson aliyezaliwa tarehe 22 Februari mwaka 1857. Maadhimisho hayo ambayo kitaifa yatafanyika jijini Dar es Salaam yanatarajiwa kujumuisha skauti kutoka wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, ikiwa ni pamoja na mikoa jirani ya Pwani na Zanzibar.
Mgeni rasmi katika sherehe hizi anatarajiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye pia ni mlezi wa Chama cha Scout Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Scout Tanzania. Wageni wanaotarajiwa kuwepo katika maadhimisho haya ni Waziri wa Elimu, Sayansi, Teknolojia na Mafunzo ya Ufundi, Profesa Joyce Ndalichako, ambaye ndiye Rais wa Chama cha Scout Tanzania kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Scout Tanzania.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho, na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata hapa EATV.
Kurasa inadhaminiwa na